Nyaraka hizo watu waone ya kwamba mmelipa, vinginevyo mpishe. Na pale mwenyekiti wa Kinondoni si yuko wapi? Kama wakifukuzwa sasa, fanya kazi ya ulezi. Kama wakifukuzwa pale kwa kushindwa kulipa kodi, pale ninapokujengea ofisi yako pale ile ya gorofa, we hamia kwenye gorofa, wao waache waingie kwenye ile ofisi ndogo kama sehemu ya kuwasaidia wajihifadhi. Sababu wanaweza wakasema, oh, tumefanyiwa fitina, tunafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi. Wewe wahifadhi pale. Chama cha Mapinduzi ndio baba lao, ndio kimelea vyama vyote, wasaidie wakae hapo. CCM oye! Jamani, baada ya kusema hayo, ninawatakia kila laheri wafanyabiashara wa Magomeni.
Magomeni safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yangu Paul Makonda, katibu wetu wa chama mkoa wa Dar es Salaam, bila kumsahau mneki wetu Sheikh Majidi Alhaji mtarajiwa, mkuu wangu wa wilaya, mwenyekiti wangu wa chama, kamati ya siasa ya mkoa na kamati ya siasa ya wilaya, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nina furaha kubwa sana kwa niaba ya watu wa Magomeni kwa kukamilisha ujenzi wa soko hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie fursa hii kwanza kukupongeza wewe kama mkuu wetu wa mkoa, na hasa ikizingatiwa kwamba huu ni mkoa ambao una changamoto nyingi, una idadi kubwa ya watu, una uchumi mkubwa, na kwa kweli sisi kama wabunge tuna mawazo kufikiria huu mkoa tuufanye kuwa wizara badala ya kuwa mkoa. Kuna nchi wanafanya baadhi ya miji yao mikubwa kama wizara, na Mheshimiwa Makonda hapa kuwa kama waziri wetu wa Dar es Salaam. Nikupongeze sana kwa kweli, unafanya kazi kubwa sana ya mfano, na sisi wengine tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliingia Chama cha Mapinduzi na nikasema kwamba nimeunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Wengine waliona kama natania, wengine waliona kama nimenunuliwa, lakini leo yale tuliyokuwa tunasema tunaunga juhudi, tumekuja kufungua soko la kisasa kubwa zuri, linapendeza kweli kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya mie kuunga juhudi hizi, hata diwani wetu wa kata ya Magomeni Mheshimiwa Alikondo Mshindo, kwa kweli alikaa akaona nafsi yake inamsuta, kama serikali inafanya jambo kubwa kama hili, alafu wewe ukae upande wa kupinga, unapinga nini? Unapingwa kujenga soko. Na niwaambie ndugu zangu, mimi kwa kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi nimepata fursa kubwa ya kuwatetea wananchi wangu wa jimbo la Kinondoni kuliko nilivyokuwa mbunge wa upinzani. Kwa kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninakwenda kwa mkuu wangu wa mkoa nikiwa nimevaa shati langu la kijani, tunazungumza lugha moja. Kwa kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninakwenda nikiwa na shati langu la kijani, namuona kaka yangu Jafo, tunazungumza lugha moja. Nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninakwenda kwa katibu mkuu Wizara ya Fedha, kaka yangu Doto, ananisikiliza kama mbunge anayotokana na chama tawala. CCM oye! Hayo na mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwa wana Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio alinisababisha nitoke kule kwenye vyama vya kupinga kila kitu nije kwenye chama ambacho kinaleta maendeleo kwa wananchi.